Asubuhi ya leo ningetaka kuwaletea salamu za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Karibuni katika ibada yetu ya siku ya leo ya asubuhi, our fellowship. Katika neno la Mungu tunaenda kusoma katika kitabu ni cha Zaburi, Zaburi wa 55 mstari ni wa 22. Zaburi ni wa 55 mstari ni wa 22. Psalm 55 verse 22. Biblia inasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atautengemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi ingine njema ambayo umetuamsha usoni pa nchi. Tunashukuru jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya uhai wa bure mpaka mahali ambapo tumefika, tunasema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Tunapoenda kusikia wazo la asubuhi ya leo, wacha ukanene nasi Mungu ishie milele. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Amen. Unaposoma katika Zaburi ambayo tumesoma, ni Zaburi ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Na Daudi anaandika zaburi nyingi, ni yeye ameandika zaburi ambazo zingine ni za kututia nguvu, zingine ni za kutupea hata kuendelea hata kama maisha yametufika mwisho. Na katika zaburi ambayo tumesoma, Zaburi ya 55 mstari wa 22, inasema ya kwamba umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Wakati mwingi tunapitia katika changamoto za ulimwengu, na tunapopitia katika hizo changamoto tunafikia mahali ya kwamba sisi ni kama tumebeba huo mzigo, tunabeba huo mzigo na unakuwa burden kwetu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba tumtwike huyu Mungu mzigo wetu. Let's cast our cares unto the Lord. Na tunapo cast our cares unto the Lord, Biblia inasema naye atatutengemeza. Yaani ni kumaanisha wakati tunapopelekea Mungu mazito ambayo tumeyabeba, huyu Mungu wetu Biblia inasema yeye ni mwaminifu, atatupumzisha. Tunapompelekea haya mazito tumebeba, ama mambo tumebebeshwa na shetani, mazito ambayo tumebebeshwa na shetani, mazito ambayo tumebebeshwa na hii dunia, wakati tunapomletea huyu Mungu, Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu ataenda kutuondolea. Huyu Mungu wetu ataenda kututengemeza, maana ni Mungu mwaminifu. Na ndio maana anasema hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Asubuhi ya leo nataka kusema ya kwamba huyu Mungu wetu, hata kama tumebeba mizigo ya aina gani, unaposoma in the book of Matthew chapter 11 verse 28, Biblia inasimulia ama inatuambia kwamba inasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu Kristo, anasema ya kwamba tumletee mizigo mizito ambayo tumebeba, maana atapata kutupumzisha. Wakati kama huu asubuhi ya leo nataka kuwakumbusha ya kwamba wakati tunapoleta mizigo yetu mizito kwake Mwenyezi Mungu, Biblia inatuahidi ya kwamba neno la Mungu linatuahidi ya kwamba huo mzigo mzito umebeba, lete kwake Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndiye anaweza. Unaweza pelekea rafiki yako, lakini ukipelekea rafiki yako atachoka kama binadamu na atakuachilia na utaumia. Lakini wakati tunapompelekea huyu Mungu wetu, Biblia inasema ya kwamba tukimpelekea huyu Mungu wetu huo mzigo mzito, atapata kutupumzisha. Asubuhi ya leo, ni mzigo gani umebeba? Ni mzigo wa dhambi umebeba? Mungu anasema lete kwake akupumzishe. Ni mzigo gani wa shida umebeba? Lete kwake Mwenyezi Mungu, anatuahidi ya kwamba atatupumzisha. Asubuhi ya leo ni mzigo wa ugonjwa, lete kwake Mwenyezi Mungu, anatuambia kwamba atatupumzisha. Wakati unasikia mambo yamekuwa mazito, unapeleka kwa nani? Labda kwa rafiki. Na ukipeleka kwa rafiki, unapomwambia kesho yake anapelekea rafiki yake, na unaposikia hiyo kitu inakuumiza roho yako. Lakini nataka kukwambia asubuhi ya leo, hayo mazito uko ndani yake, pelekea Mwenyezi Mungu, maana anasema ya kwamba ataenda kukupumzisha asubuhi ya leo. Mazito unayopitia, pelekea Mwenyezi Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba umtwike Bwana, tumtwike, tumpelekee haya mazito tunayopitia, maana ni Mungu mwaminifu, ataenda kutupumzisha. Unapoendelea kusoma anasema ya kwamba naye atakutengemeza, atamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Asubuhi ya leo nataka kusema ya kwamba huyu Mungu wetu ni mwaminifu.
Mwaminifu. Tunapompelekea hizi shida zetu atatupumzisha, na akitupumzisha anatuambia kwamba hataacha mwenye haki apate, hataacha mwenye haki apate kuaibishwa milele, hatapata kwa lau mwenye haki aondoshwe milele. Yaani ni kumaanisha kwamba hataitikia aibu ama utiwe aibu, hata itikia ufike mahali ambapo umekata tamaa. Hapana, ni Mungu mwaminifu. Anatuambia kwamba tukimletea haya mashida zetu, tukimletea ama tukimtwika hizi fadhaa zetu, anatuambia yeye ni mwaminifu ya kwamba hata hacha mwenye haki, hata tuacha kamwe. Unajua saa nyingine wakati tumepatwa na shida, ndugu zetu ama dada zetu ama marafiki zetu kwa wakati mwingi wanatuacha. Kwa wakati mwingi hawa ndugu zetu na dada zetu tunapopatwa na shida wanatuacha kabisa, na wanapotuacha unaachwa katika shida. Na ndio maana wengi unaona wanapatwa na stress, sababu wameachwa na watu wao walikuwa wanawategemea. Lakini nataka kusema asubuhi ya leo kwamba wakati uko katika hiyo shida, wacha umpelekee huyu Mungu, maana yeye anasema ya kwamba hatapata kutuacha milele, hataacha wenye haki wapate kuaibika, hataacha mwenye haki apate kutahayari kidogo, maana ni Mungu mwaminifu. Wewe wakati kama huu uko na hiyo mzigo umebeba, uko na huo mzigo umekuwa mzito katika maisha yako umebeba, unapelekea nani? Sio wakati wako wa kupelekea rafiki, hapana. Pelekea Mungu maana anaweza yote. Pelekea Mungu maana anajali. Pelekea Mungu maana anakuelewa. Binadamu hatakuelewa. Na ndio maana unaona hata watu wengi wakati kama huu, wakati wameingia katika haya mambo magumu, wakati wamebebeshwa mizigo mizito, wakati wako na mizigo mizito wamebeba katika maisha yao, wengine wanafika mahali hata wengine wanajiua, wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa madawa ili wasipate kuishi tena. Lakini nataka kukwambia kunaye mmoja ambaye tukimtwika fadhaa zetu kabisa, hata kamwe hatutawahi aibika. Kanisa la Bwana, asubuhi ya leo wewe unamtwika nani mzigo wako mzito? Utatwika rafiki, atachoka kama binadamu. Twika huyu Mungu, twika huyu Mungu mizigo yako mizito, maana hata hacha kamwe, maana wewe ni mtakatifu wake, maana wewe ni mwenye haki wake, waibike milele. Atasimama pamoja na wewe, atasimama pamoja nasi na kututia nguvu, na tuendelee katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana asubuhi ya leo tujue ya kwamba kuna haja ya kumtwika huyu Mungu wetu mizigo. Mizigo gani umebeba? Haijalishi ni ya namna gani. Kwa Mungu mizigo yote tukienda tutue kwake, huyu Mungu anatenda. Tukitua mazito yetu kwake Mwenyezi Mungu, huyu Mungu anatenda, maana ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo ni wengi walipeleka mizigo yao, wengine walikuwa wamebebeshwa na shetani, lakini wakati walifika kwa Mungu ama kwa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba mizigo yao walipata kupumzishwa ile mizigo mizito waliokuwa wamebeba. Wengine walikuwa wenye dhambi, wengine walikuwa watu wako na dhambi, lakini walipojua ya kwamba dhambi imekuwa mzigo katika maisha yangu na nimebebeshwa miaka mingi, Biblia inasema wakati walipotua kwa Yesu Kristo mambo yalikuwa sawa. Biblia inatuhimiza ya kwamba asubuhi ya leo tumtwike Bwana mizigo yetu, maana ni Mungu mwaminifu na ataenda kututengemeza, hataacha mwenye haki aondoshwe milele. Hata kama mazito yakwaje, peleka kwake Mwenyezi Mungu. Yesu alikufa msalabani ili tunapomgeukia na mazito yetu tunapumzishwa, tunapomgeukia na magonjwa yetu tunapumzishwa, tunapomgeukia na kila hali tunayopitia katika ulimwengu tunapumzishwa. Kanisa la Bwana, asubuhi ya leo tumtwike Bwana, mtwike, mtwike hiyo jambo unasikia limekuwa ngumu kwako, hiyo jambo imekuwa mzigo kwako. Hata kama ni masengenyo, unajua hata wengine masengenyo imekuwa mzigo kwao. Peleka kwake Yesu, maana ataenda kukupumzisha hata kama ni shida gani. Unajua watu wanafikiria kumtwika Bwana mizigo yetu ni labda ugonjwa, ni labda shida. Hapana, hata masengenyo, hata dhambi, hiyo ni mzigo. Na Bwana anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Hiyo mizigo ndio Bwana asubuhi ya leo anataka ili akapate kutupumzisha. Wacha Bwana akapate kutupumzisha katika hiyo chuki uko nayo, akupumzishe. Hiyo roho ya kutokusamehea, wacha Bwana asubuhi ya leo mpelekee huo mzigo akapate kukupumzisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana atubariki. Wacha neno la Mungu ili tumelisoma asubuhi ya leo, usiichukue tu hivi. Pelekea Bwana hiyo jambo ambalo limekuwa kikwazo kwako, hiyo jambo ambalo imekuwa mzigo kwako, mpelekee hata kama ni nini. Hakuna Hakuna mzigo ambao umeshinda Mungu. Kufa kwake msalabani kwa Yesu Kristo ilikuwa ya kwamba kila mzigo tukimpelekea unapata kupumzishwa. Wacha Bwana aonekane kwetu katika maisha yetu na akatuinue na akatubariki na neema yake ikatutoshe. Na wakati tunapompelekea mazito yetu, tunapompelekea mzigo wetu, haijalishi ni mzigo gani, wewe unajua ni mzigo gani unaokusumbua, wewe unajua ni mzigo gani ambao umekuwa mzito katika maisha yako. Wacha asubuhi ya leo tumpelekee Mwenyezi Mungu, maana anaweza. Wacha tumpelekee Mwenyezi Mungu, maana anatosha na anatosha kututatulia na kutupumzisha. Bwana atubariki na wacha neema yake ikatutoshe. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tuko na kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo asubuhi ya leo imetuhimiza ya kwamba tukapate kukutwika mizigo yetu Mfalme. Haijalishi mizigo yetu ni mizito aje Mfalme, kwako ni rahisi Mfalme, na utaenda kutupumzisha katika jina la Yesu Kristo. Ni mzigo wa shida, ni mzigo wa dhambi, ni mizigo Mwenyezi Mungu hata ya kutokusamehea Mfalme ambayo iko katika maisha yetu Mfalme. Unatuambia tuje kwako, maana utaenda kutupumzisha. Tupumzishe katika jina la Yesu Kristo. Fuatilia neno lako na likatende makuu asubuhi ya leo katika maisha yetu Mwenyezi Mungu, na roho za wengi zikangeuke Mwenyezi Mungu, watu wa kutokusamea wapumzishe wakapate kusamea katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wa maisha yetu, tunaomba pamoja na kushukuru. Amen, amen. Bwana wabariki, mkuwe na wikendi njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Tunawapenda sana. Asanteni, karibuni tena na tena. Asante.